Tuendelee na Kurasa. Wananchi wameshauriwa kuelewa kwamba masuala ya usafi wa mazingira ni jukumu lao wenyewe ili kumwepusha na madhara yanayoweza kumpata yakiwemo magonjwa yanayotokana na mazingira kuwa machafu. Meneja kutoka shirika la Spick and Span amesema hayo wakati wa sherehe za maadhimisho ya miaka 15 tangu kuanzishwa kwake, sherehe ambazo zilienda sambamba na utoaji wa zawadi kwa wafanyakazi waliofanya vizuri.
Changamoto ni awareness, tunasema awareness. Watu wengi hawana awareness ya kufanya usafi. Usafi unaanzia kwa mtu mwenyewe. Sasa ile ukianzia mwenyewe kama huelewi jinsi gani ya kujiweka safi, inakuwa changamoto hata kuyahudumia mazingira. Kwa hivi tunaanzia hapo, na bahati nzuri kwetu tuna kitengo maalum cha kufanya awareness na kampeni mbalimbali tunafanya kwa watu ambao tunawafanyia huduma, lakini pia wakati mwingine kuna kazi za kujitolea ku raise awareness kwa jamii.
Kuna maendeleo mengi na mafanikio mengi. Moja ya mafanikio tunajivunia kwa sababu tumeimprove kwa namna moja au nyingine kiserikali, kwa sababu tumepata nafasi kuu ya amini ya katika 100 bora, katika makampuni 100 bora sisi tumefanikiwa kuwa wa 20 na kwa hiyo ni sehemu kubwa ya mafanikio tuliyoyapata.
Unajua huwezi kumridhisha mteja. Unaweza ikawa nafasi moja ni safi kwa sasa hivi, baada ya nusu saa kaja mtu mwingine hapa ameharibu bafu. So hizi ni changamoto moja. Ya pili, wateja wengi wengine wakipita njiani hawajui kwamba wachukue taka watupe kwenye dustbin, wanakuwa wanatupa chini. Sasa hii ni kama tunakuwa tunawafundisha, na nafurahi kwamba viongozi wetu wa nchi pia wameishikilia hiyo kwamba lazima eneo ziwe safi, watu watupe kwenye dustbin na sisi tuendelee. Mazingira ikiwa safi, afya inakuwa safi.